Strike notice.
Na uteuzi wa jana wa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM umepongezwa na viongozi wa ODM kutoka Kakamega. Wakihutubia wanahabari mjini Kakamega, viongozi hao walimshukuru kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kumteua Osotsi katika wadhifa huo, wakieleza kuwa yuko sawa na majukumu hayo. Walisema Osotsi ameonyesha uaminifu usio kifani kwa chama na vilevile kuongeza kuwa uongozi wake utaimarisha chama katika eneo hilo. Waliapa kumuunga mkono wakisema amedhihirisha uwezo wa uongozi ambao utabadilisha chama cha ODM hadi ngazi za juu.
Tumeona kijana wetu Godfrey Osotsi ameshanyakua hapo kiti ya deputy party leader, na huyo kijana loyalty, na ni kijana amefanya kazi mzuri kwa chama. Ukienda Vihiga amefungua ofisi mingi, imeandika vijana na alideliver. Tuko na wabunge kadhaa na MCAs, so ukimpatia hiyo kiti, niko na imani Western hatakuwa na shida sana.
Tunaomba all the MCAs wa ODM na MPs wa ODM waunge Osotsi mkono ili afanyie chama kazi.
Ni mchapakazi, tumemwona kona zote, hata wakati tear gas ilikuwa inalia tulikuwa na yeye. Osotsi, sisi hatuna shida, eneo la Kakamega, eneo la Western tumekuunga mkono.
Kuna sababu muhimu ama kitu ambacho chama imeona ikaweka pale. Kwa hivyo wale ambao wanatarajia kwamba pengine ati chama cha ODM kitaenda chini, nataka niseme sasa huu ni msisimko mpya.
Tuko na uhakika kwamba chama chetu cha ODM kuanzia hapa Western, Nyanza, Coast na Kenya mzima, chama itakuwa imara. Ni sisi kama MCAs na wabunge wa chama kuhakikisha kwamba tumeunga viongozi ambao wameteuliwa.
Na serikali.